Mahari kuifanya ghali, maana kuna baadhi ya koo ile mahari ni ghali sana, ima ni ng'ombe wengi sana, ima ni pesa nyingi sana, ima ni dhahabu nyingi sana, ima ni fanicha nyingi sana. Ni katika vitu vinavyowavunja wanaume na tabia ya kupenda kuoa. Umesababisha vijana wengi wakose kuolewa, lakini pia umesababisha vijana wengi waache kuoa. Wakati baba kamfanya binti yake ni sehemu ya biashara, kamfanya binti yake ni uwanja wa kujifaharisha, kamfanya binti yake ni sehemu ya udalali. Yaani huyu kaja 300,000, 400,000, 500,000, bwana mimi sina hizo, nina 20,000, basi weka 400,000. Ana elfu ngapi? Basi weka 350,000. Kama ni hivyo basi ndoa imevunjika, hela huna. Hii tabia ya baadhi ya wazee kuwafanya watoto wao ni duka la kuwauza, kuwafanya watoto wao ni chombo cha biashara, kuwafanya watoto wao ni sehemu ya kuondoshea dhiki walizonazo, tabia mbaya sana, haitakiwi na Uislamu. Saidna Umar yasema, ehe, msifanye ghali mno mahari za wanawake, kwa sababu ingekuwa mahari kubwa ndiyo utukufu wa mwanamke, ingekuwa mahari kubwa eti ndiyo uchamungu, basi uchamungu huo na utukufu huo ungelikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Lakini mtume wa Mungu hakuwahi kutoa mahari halafu ikawa eti ni zaidi ya wakia 12. Yaani mtume waweza kusema leo hakuwahi kumshika mtu mahari zaidi ya 10,000 hivi labda kwa hela zetu. Wa inna kathira min haulai la sadiqun. Vijana wengi hawa wanaosema kwamba mimi siwezi kuoa kwa sababu mahari ni kubwa, vijana hao ni wa kweli na wala si waongo, na udhuru wao anasema uko wazi na hapana haja ya kulaumiwa kwa vijana hao. Kwa hiyo ni vizuri wazazi na viongozi wa familia wafahamu kwamba kuweka mahari kubwa si dhambi, si haramu, lakini kunasababisha madhara makubwa sana. Yako madhara yanayomrejea huyu mchumba, lakini pia yako madhara yanayomrejea huyo mtoto wenu mnayetaka kumuuza kwa mahari kubwa sana. Moja katika njia ya kukemea maovu anayoyafanya binti yule ni wazazi wa watu kuoana. Kwa ni kwamba mahari ghali si vizuri kwa sababu inachangia watu wasioe.